Yanga Sports Club wamepata ushindi hii leo dhidi ya timu ya Ken Gold, ushindi wa mabao 6-1. Hii ikimaanisha ni jinsi gani Yanga Sports Club wamedhamiria kuendelea ama kuendeleza vita ya mabao mengi, lakini pia kuhitaji haswa kushika nafasi ya kwanza. Natambua na tofauti ya alama moja baina ya Simba Sports Club, lakini miongoni mwa mambo ambayo kwa hivi sasa wanayatafuta ni kuhakikisha kwamba wanaendelea kupata idadi kubwa ya mabao dhidi ya Ken Gold kama ambavyo wamefanya dhidi ya Ken Gold, lakini pia hususan katika mechi nyingine zinazoendelea. Yote ni kuhakikisha kwamba Yanga Sports Club wanatimiza yale ambayo wao wanayahitaji miongoni mwao, na haya ni miongoni tu na kuhakikisha pamoja na kuwa ya kwamba wanapata idadi kubwa ya mabao ili kuhakikisha wanazidi kufanya vizuri kunako ligi kuu Tanzania bara nje na kufanya vizuri, lakini pia kingine ni kuwa na idadi nyingi ya mabao ambapo kama itatokea wamefungana alama dhidi ya wapinzani wao kwa maana ya Simba Sports Club, basi mambo yaende vizuri kwa upande wao. Nikwambie tu kwamba ama nikueleze tu kwamba kile ambacho kimetokea katika siku ya leo ni Yanga kucheza pia chini ya kuto kuwepo kwa kocha mkuu ambaye tayari amekwisha kuwaaga wachezaji pamoja na mashabiki, huku tukishuhudia kocha msaidizi akiwa katika benchi la ufundi ambaye naye ameonekana kufanya kazi kubwa kwelikweli na kuiona Yanga ikipata matokeo na ikipata ushindi wa mabao 6. Leo tulishuhudia mchezo wa gusa nikuguse piga nikupige hapa na pale, lakini mara baada ya dakika 90 tumeshuhudia idadi kubwa ya mabao kwa mara ya kwanza, Yanga ikivunja mwiko wa mabao 5 ikaendelea kupata mabao mengi kwelikweli, idadi ya mabao 6, wakiendeleza dozi ambayo amekuwa akitoa kunako timu mbalimbali ambazo amekuwa akikutana nazo. Ndio hivyo bwana. Wakati huo pia Prince Mpumelelo Dube mwanamfalme akichaguliwa kuwa man of the match katika mchezo huu wa leo, hii ikionyesha na ikimaanisha kwamba ni jinsi gani mambo yalivyokuwa mazuri kwa upande wao. Hii ni Tam Online TV, usiache kusubscribe, like na kucomment.